Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwenye siku ya 9 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwenye kikao chetu cha 9 kwenye maelezo yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jamani, lengo la ibada tunaitaka pepo, na lengo la yote tunaoifanya tunataka pepo, na ni mwezi ambao milango ya pepo imefunguliwa. Je, hapa ni wakufanyaje? Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Hapa ni wakufanyaje? Fastabiqul khairat sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha, mpaka mwisho wa aya. Sasa ndipo pahala pa mashindano, kwa sababu milango ya pepo iko wazi. Ibnul Qayyim al-Jawziyya rahimahullah asema, wa himmatul mu'min, hima bidii ya mu'mini, mutaalliqatun bil akhirah, imefungamana na akhira. Dunia ni mapitio ya kufika huko. Fakullu ma fi dunya, kila kilichoko duniani, yuharikuhu ila dhikri al-akhirah, humharakisha yeye kwenda kukumbuka akhira, kwa sababu huko ndiko lengo na ndiko maqar, huku ni mamar. Na asema sahibul himma yasbiqul umma, mwenye bidii siku zote hushinda umma, ila alqimmati, kumpeleka kwenye daraja za juu. Ndipo Mwenyezi Mungu katika 10 mpaka 11 akasema, wasabiquna sabiquna ulaika almuqarrabuna, hawa ndio waloshindana na ndio walochuchangulia kwa yote, basi hao ndio wenye kukurubishwa kwa Mola. Wachu hushindana katika kuipata pepo, na tuko kwenye vipindi vitukufu wa kufikia kwenye hao malengo. Ndugu zangu ni katika imani, faya man turidu aljanna, waitaka pepo, ewe mwenye kuitaka pepo, tub ila Allahi taubatan sadiqa, tubu kwa Mungu toba ya kweli, na ni katika shahru tauba. Ya man turidu aljanna, ewe mwenye kutaka pepo, hafidh ala salawati, hifadhi swala zote, wa tartili alayati, na kusoma aya za Qur'ani. Ya man turidu aljannata, ewe mwenye kuitaka pepo, ahsin ila alfuqarai, watendee wema mafukara, wamsah ra'sa yatim, kipapase kitwa cha yatima ikiwa huna cha kumpa, kwa lengo la kumliwaza, lengo ni pepo. Ya man turidu aljanna, ewe mwenye kuitaka pepo, la budda an takuna dha himma, hapana budi uwe ni mwenye bidii. Wataka pepo kisha ungike mikono? Hapana budi utakaokana uwe na bidii. Tas'a biha ila qimma, wende mbio kwa ajili ya pepo kupata daraja za juu. La tardha biduni, usiridhike kabisa na mambo duni ya chini chini yakakutoa katika dira ya kupata mambo ya juu na daraja za juu. Wala tas'a waraa sarab, wala usitembee nyuma ya mande. Ukitembea nyumba ya mande yatakudanganya kuona maji, lakini si chochote. Ya man turidu aljanna, ewe mwenye kuitaka pepo, iyaka an takuna mimman qala fihi Yahya ibn Muadh, na kutahadharisha wewe usiwe ni katika wale ambao Yahya ibn Muadh amesema kuwahusu. Amalun kasarabi, ni matendo tu kama mande, na sarabin kama Mungu alivyosema kasarabi, yani yahsabuhu dhamanu maa. Tayib, amaluhum kasarabin, amali zao kama mande, basi mwenye kiu huona kwamba kuwa ni maji. Wa qalbun min attaqwa kharabun, na moyo ambao ni gofu na ucha Mungu, ni moyo tu lakini hauna ucha Mungu. Yahya ibn Muadh. Wa dhunubun biadadi ramli waturabi, na ana miji dhambi kwa idadi ya ntanga, idadi ya ramli, ntanga fori ule ntanga nene, waturabi, na ntanga huwa kawaida yeye ndima madhambi. Thumma tatmau fil kawaibi wal fil kawaibi al atrabi, kisha ikawa tamaa yako nkupata wale warembo wadogo wadogo ambao vifua vyao vimesimama kwelikweli wa peponi, wataka hao. Na mambo ni haya aliyosema Muadh, Yahya ibn Muadh.
Ma akmalaka lau badarta amalaka, ungekuwa na ukamilifu ulioje lau ungechangulia na kukamilisha matarajio yako. Ma ajallaka lau badarta ajalaka, ma ajalaka lau badarta ajalaka. Ungekuwa na utukufu ulioje lau wewe ungefanya haraka kutenda kwenye muda wako. Ma aqwaka lau khalafta hawaka, ungekuwa na nguvu zilioje wewe lau ungezikhalifu matamanio ya nafsi yako. Waislamu watukufu, ni misemo tunaoisema kwa tahadhari kwenye kila vikao. Ad-dunya alamun yukhfihi amalun, kwa sababu mwenye matarajio atakauhakikisho wa matarajio yake. Dunia ni matungu hufichwa na matarajio. Wa amalun yuhaqiquhu amalun, na matarajio huhakikishwa na matendo. Faman kana yarju liqaa rabbih, mwenye kuwa na matarajio ya kukutana na Mola wake mlezi, falyamal amalan saliha, na afanye amali nzuri, wala yushrik biibadati rabbih ahada, asishirikishe na yoyote katika ibada ya Mwenyezi Mungu. Wa amalun, na amali unayetenda, yunhihi ajalun, hukomeshwa na kumalizwa na muda ukifika. Wa baada dhalika, na baada ya hapo, yujza kullun bima amil, kila mmoja atalipwa kwa alilolitenda. In khairan fa khairan, ikiwa umetenda khairi utalipwa khairi. Wa in sharran fa sharran, na ikiwa umetenda shari utalipwa shari. Man amila salihan falinafsi, yoyote mwenye kutenda amali basi ataitendea nafsi yake, kwa sababu yeye ndiye atakayelipwa. Waman asaa, na mwenye kufanya uovu, fa alaiha, basi italipwa kwa macheso hiyo, yani nafsi. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, na Mola wako mlezi si mwenye kudhulumu waja, utalipwa kulingamana na jinsi ya kitendo ulichokitenda. Ucha Mungu iwe ndio lengo, na ucha Mungu umetafsiriwa kwa nakala nyingi sana. Itoshe tu kufunga kikao chetu Ramadhanun wattaqwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu, Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu alisemaje? Attaqwa wal khawfu min aljalili wal amali bitanzili wal qana'atu bil qalili wal istidadu liyawmi rahili. Taqwa ni kumcha jalili, ni kutendea Qur'ani, kukinai na kichache, kujiandaa na siku ya safari. Na yote hao ukiyatenda wewe, huna lengo unalolitaka. Lengo unalolitaka ni upate taufiki, na mwisho ukipata taufiki wewe utaishia peponi. Milango ya pepo iko wazi, hima hima kwenye mashindano ya kuipata pepo. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.